Kuna vyakula kadha wa kadha ambavyo husaidia sana katika ukuaji wa kuku wako, lakini hapa nimeviorodhesha vichache. Nitakupatia leo, nitakuletea vyakula vikubwa vinne ambavyo vinasaidia sana katika ukuaji wa kuku wako. Chakula cha kwanza ambacho nimekiorodhesha hapa ni pilipili. Inaweza kuwa pilipili kichaa au pilipili nyingine aina yoyote ile, hasa zile kali. Pilipili husaidia sana katika kutibu mdonde, hasa mapema pale ambapo mdonde ndio unakuwa unaanza. Lakini pili, hutibu mafua ya aina yote. Inasaidia kuua minyoo tumboni, alafu pia inaleta appetite ya chakula kwa kuku wako. Lakini wanasayansi wanaeleza kwamba ukiweka 0.5% ya pilipili katika chakula chako cha gramu 100 husaidia sana katika kukuza kuku wako, hasa katika uzito. Huongeza sana uzito wa kuku, kuku kukua kwa haraka sana. Chakula cha pili ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu hiki tunajua kwamba hutibu mafua, typhoid, kuhara, kinyesi cheupe. Pia inaongeza ukuaji wa kuku wako. Sasa wanasema kwamba gramu 2 mpaka 3 kitunguu saumu ukichanganya na kilogramu 1 ya chakula husaidia sana kukuza kuku wako waende katika spidi inayotakiwa, kwa sababu kuna madini ambayo yapo kwenye kitunguu saumu yanaenda kuboost ukuaji wa kuku wako, wanaenda kwa spidi ya hali ya juu sana. Pia chakula kingine ni tangawizi. Tangawizi husaidia katika digestion ya kuku wako. Pia tangawizi huongeza appetite pia ya chakula, na inasemekana kwamba 1% ikiweka katika chakula cha kuku wako inaongeza ukuaji wa kuku wako kwa kasi kubwa sana. Lakini pia kuna chakula kingine ni manjano. Pia hii huongeza appetite. Lakini pia kuna manjano. Manjano pia huongeza appetite. 0.75% ukiweka katika chakula cha broiler wako, broiler hukua kwa kasi kubwa na hivyo husaidia ongezeko la ukuaji wa kuku wako. Hivyo ndio vyakula vinne ambavyo nimekuandalia kwa siku ya leo.